Guys, as you know, mimi kama Chelsea fan huwa na support everything to do with Chelsea. I support Chelsea players, I support Chelsea manager, everything to do with Chelsea. But saa hii mahali imefika, Liam Rosenior ameanza kufanya mbaya, ameanza kutuletea zile vibes za Graham Potter, na hatupendi vibe kama hizo. Sisi kama Chelsea fans hatupendi manager haonyeshi bidii ya kufight. Sisi tunataka kuona Chelsea yetu ikifight tooth and nail. Hakuna hapa kuregarega, hakuna kuditch points kila siku. Sasa hii tume ditch points kiholela holela hadi saa hii tumetoka top 4, tuko pabaya. In fact, tungewin game zote zenye tulifaa kuwin, tungekuwa top 3 huko juu tukiwa na kina Manchester United. But Liam Rosenior, hii next game ya Aston Villa usipo win, we are calling shots on you. We are calling shots on you kwa sababu hatuwezi kuwa na hiyo vibe. Sisi kama Chelsea fans hatujazoea vitu kama hizi tunaona na macho. Kwa sana sana hata kupigwa na Arsenal ni mbaya zaidi. Hapana. Hapana. Hii ya Aston Villa, if Liam Rosenior does not win the Aston Villa game, please, Todd Boehly, sack this guy out. Afutwe wira aende zingine. Bana, saa hii Chelsea tunafaa kuwa na top manager. We should not be gambling with managers every now and then. Why can't we hire a decent top manager to take this squad forward? We have the talent, we have everything. Guys, ni mbaya, ni mbaya. It's hard now to be a Chelsea fan. Watu wangu, kama sio blue, oh, sio Chelsea.